Na China, vikosi vya ulinzi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini Irani IRGC vimesema kuwa vimechoma moto na kuharibu majengo mawili ya kuhifadhi ndege zisizo na rubani pamoja na tangi la mafuta kwa ajili ya ndege za kijeshi na helikopta katika shambulio dhidi ya kambi ya anga ya Al Salem nchini Kuwait. Hiyo ilikuwa, anasema ilikuwa jana Alhamisi asubuhi. Piga ni kupige imeendelea. Kwa kuna taarifa jana ya Marekani kupiga kwenye eneo la makazi ya watu.
Piga ni kupige inaendelea.
Mbona taarifa watu watatu nadhani wamefariki.
Bila shaka watu wamefariki hao, lakini pia kuna majeruhi kwa pande zote mbili, kwa sababu hata kabla ya shambulizi hili la Kuwait, IRGC pia ilishambulia Iraq katika vituo vya kijeshi, lakini pia Jordan.
Ndio.
Hawa wote ni washirika wa Marekani na wameshambuliwa katika base hizi za Marekani. Kwa hiyo piga ni kupige hii inaendelea. Marekani naye alifanya mashambulizi ndani ya Iran katika maeneo tofauti tofauti.
Ni kama tangu hii vita imeanza hakuna ceasefire hata ya siku tatu iliyokamilika. Yaani hata hii ya juzi kwamba tupumzike kidogo siku mbili tatu, na yenyewe pia haijamalizika, wameshambuliana tena. Wanashindwa wapi kuvumiliana?
Shida ni kwamba ukiangalia kwa pande zote mbili hakuna ule utashi wa 100% wa kusema tumeacha hili, na inasababishwa na nini? Kutoaminiana. Pande zote mbili haziaminiani, kwamba wakati Marekani anasema tunasimamisha mashambulizi kwa kipindi cha siku 10 ili kupisha mazungumzo, maandalizi ya in case wakifanya jambo lolote lile tushambulie yako pale pale.
Yaendelea.
Hali hiyo hiyo kwa Marekani ndivyo ilivyo kwa Iran, kwamba tunasitisha kwa muda huu kwa sababu wenzetu wamesema hawatatushambulia, lakini nao pia wanaendeleza maandalizi kwamba in case ikitokea.
Wanajiandaa ikitokea. Na hiyo ni experience ya Februari 28.
Na hiyo yote ni experience ya February 28. Iran wanatembea katika, unaweza kusema ule mstari wa ukishang'atwa na nyoka, hata ukiguswa na unyasi unashtuka, kwa sababu lazima tukubali kwamba ukiangalia maji ya viongozi waliofariki dunia, waliopoteza, lakini pia raia, unaona kwamba haya yote yamewafanya kupata funzo kwamba hawa watu tulio katika mgogoro nao si watu ambao tunapaswa kuwaamini kwa 100%, kwa sababu ni watu ambao wanazungumza hili muda huu, halafu baada ya saa moja wanatenda jingine.
Wanatenda lingine. Haya bana, asante kwa unaendelea kutuandikia ujumbe pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, wengine wanaandika kwenye namba yetu. Asanteni sana wote. Sisi tuko pamoja bana, na tukirejea hapa itakuwa ni time nzuri kwa ajili ya wino mzito. Na mimi ni mwalimu yuko hapa kwa ajili yako. Asante Kasamilo, asante kwa ujumbe wako pia nimekuona. Asante Mdoe, nimekuona pia, nasema nipo na nyie na wengine wote, wanaharakati Fundi TV na Sim Kinasa wa Isaka Mission uwanja wa Nyerere Buchosa, uko anasema na mimi pia nipo na wasikiliza bana kwenye chambuzi mbalimbali, si ndio cha kupewa eh?
Asante, asante sana.
Haya, sisi tukirudi hapa itakuwa ni time nzuri kwa ajili ya wino mzito.
Noma,
Of course, yes.
Hii inakufundisha nini? Yani inakwambia nini like?
utamaduni unaotokana na vijana, mimi nasema kuwa na fikra tegemezi. Unajua kuna namna ambavyo vijana wa Afrika wameaminishwa kwamba hawawezi kuwa na mawazo huru, hawawezi kuwa na kujisimamia wao kama wao. Unajua, pasi na kusimama, pasi na kubebwa, pasi na kupitia katika mgongo wa. Na haya ndiyo mambo ambayo yamekuwa yakirudisha nyuma uthabiti, lakini pia kujiamini kwao.
Francis Josia
Yaani kwa nini usiseme kwamba mimi nimesukumwa na dhamira? Kwa sababu unaposema kwamba wazee wamenituma, maana yake huja consult conscience yako wewe. Yaani ule ufahamu wako wewe hauna habari na chochote kuhusiana na hili unalofanya sasa hivi.
Josia Mnandi, mpole kutoka Tringati, leo nimecheka sana, niende wapi? Niko na wasikiliza nyie na taarifa zenu. Haya, asante.
Okay.
Mimi naitwa Biera, nipo Arusha. Anasema pia natusikiliza. Asante kwa ujumbe wako pia na wengine wote ambao mnatufuatilia na kuandika ujumbe wenu, basi mimi nauona hapa. Tumalizie kwa kutazama yanayoendelea duniani huko. Wizara ya Ulinzi ya China imekanusha ripoti kuhusu mpango wake wa kuipatia Irani mamia ya mifumo ya ulinzi wa anga na kuzitaja kuwa za uongo na zisizo za msingi wowote. Kwa kuna taarifa hiyo Ripoti ilitoka nadhani juzi ikieleza kwamba China inajiandaa kuiunga mkono Iran kwa kuipa mifumo thabiti ya kiulinzi hususan ya anga. China anasema ni uongo. China wana ukaribu na Iran, tuanzie hapo kihistoria.
Kihistoria China ni mshirika wa miongo wa Iran kiusalama, hata kiuchumi na kibiashara kwa ujumla. Lakini namba mbili, kihistoria haijawahi kutamkwa mahali popote kwa waziwazi kwamba China kapeleka silaha nchi fulani. Siku zote usaidizi wao wa kijeshi au kiusalama huwa unafanyika katika utaratibu wa, kwa Kiswahili tunaita mlango nyuma au indirect kwa kimombo.
Kimya kimya.
Kimya kimya. Kwa hiyo ya Beijing inaweza ikasema hatuna mpango wa kufanya hivyo, lakini tunafahamu watu ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakituhumu Beijing kufanya usaidizi huu wa kijeshi na kijasusi kwa Iran ni Marekani, na Marekani huyu ndiye pia anaendelea kufanya usaidizi wa kijasusi na kijeshi kwa kisiwa cha Taiwan, kisiwa ambacho unaweza ukasema ni mwanachama mkorofi wa visiwa zaidi ya 160 vilivyopaswa kuunda Jamhuri ya Watu wa China. Na China hilo halijawahi kumfurahisha. Sasa bado ninafikiria ikiwa shutuma za Marekani zimebakia katika kumsisitiza China kukata urafiki au ushirikiano wake na Tehran kwa habari ya usaidizi wa kijeshi na kijasusi, lakini wakati huo huo Marekani akiendelea kuisaidia kijasusi na kijeshi Taiwan, ambayo China mpaka leo imeendelea kusisitiza kwamba ni moja kati ya visiwa vya jamhuri yake. Ni vipi China ataweza kweli kusitisha hilo kupitia mlango wa nyuma? Bado najiuliza.